Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama wa ba'd. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwingi wa ukarimu, muumba mbingu na ardhi. Sala na salamu zimshukie kipenzi chake mtume wetu khataman anbiyai wa imamul mursalin Muhammad bin Abdillah. Ndugu zangu, tunaendelea na vipindi vyetu vya kuelimishana, vipindi vyetu vya kufundishana, kuelimishana, kufundishana pamoja na kuongozana katika hii dunia na kesho akhera. Nimekuwa nakuletea masomo mbalimbali, nimekuwa nakufundisha vitu mbalimbali, nimekuwa nakupa siri mbalimbali, siri ambazo kama utakuwa unazifuatilia utakuwa ni mwenye mafanikio makubwa sana, na kama utakuwa unazipuuza basi utakuwa ni mwenye hasara, kwa sababu si hasara yangu mimi, isipokuwa itakuwa ni hasara ya kwako. Leo ninakuletea somo kubwa kabisa, somo pana hasa, somo ambalo binadamu wengi wanakutana nalo, mambo wanakutana nayo, lakini habadan hawajui kabisa kwamba wako katika mtihani. Leo nakuletea kitu ambacho umewahi kukisikia kinaitwa zongo. Wengi wamekuwa wanasema uchawi wa macho, wengine wanasema si uchawi wa vidole, lakini asili ya zongo, zongo ni kitu kibaya sana. Zongo ni uchawi ambao kwamba mtu anakufanyia hasadi, yani jicho la hasadi. Zongo tafsiri yake kubwa ni neno hasadi, yani husuda. Mtu mwenye maradhi haya, wapo wanaojitambua, wapo wasiojitambua. Na mara nyingi katika wale watabiri, wale wazungumzaji, wale wataalamu wanasema mtu mwenye makengeza mara nyingi ndio huwa wanakuwa na uchawi huu wa macho, unaitwa zongo. Lakini asili ya zongo ni uchawi ambao unatokana na jini, shetani wa kijini. Wewe mfano una mambo yako, na ndio sababu nimekuwa nawaambia kabisa katika kila kipindi nawalilia kwamba mfanye siri, mambo yenu yafanyeni kwa siri. Ukitaka kufanya jambo lolote la maendeleo fanya siri. Hii inatafsiri kwamba unapofanya siri kunakuwa hakuna hasadi. Ashumu kwamba leo wewe unataka kujenga nyumba, unaanza kuweka misingi, unachimba msingi wako, unaonekana wanauliza na kwa nani hapa? Hapa ni kwa fulani. Basi wale wenye macho mabaya watapaangalia kwa jicho la mshangao, ndio linaitwa zongo. Wakishaangalia tayari mambo yako yanaharibika, hakuna utakachokipata wala kuweza kuendelea katika hiyo mipango. Kwa hiyo hii ndio hata Mwenyezi Mungu ametukataza, amesema husuda, hasadi. Hasadi ni mtu anayekuhasidi. Husuda ni kile kitendo cha kuhusudu, yani kukuonea wivu, kuchukia neema ya mwenzio. Mwenzio amepewa neema hii, wewe hutaki, unaangalia kwa jicho baya. Hiyo ndio inaitwa hasadi au husuda. Sasa kuna mwingine unaweza ukawa unakula chakula hotelini au mahali popote, yeye akawa anakuangalia tu, tonge la kwanza, tonge la pili, tonge la tatu, tonge la nne, tonge la tano, tonge la sita, tonge la saba. Basi pale pale kile chakula kitakuwa kinakudhuru, kitaingia katika tumbo lako, kitaanza kukudhuru, utaanza kuugua maradhi yasiyoonekana kwa darubini wala kwa wataalamu wowote. Kwa mama wanaonyonyesha watoto, fanyeni siri sana katika kuwanyonyesha watoto, msinyonyeshe watoto hadharani. Watu wenye hasadi, unaweza kuwa umezaa katoto kazuri keupe safi, Kama ni kakike watu wanakatabiria, wanasema huyu atakuwa queen malaika, Kama ile malaika, mtoto mmoja ameitwa malaika kwa mzee Sagai, Basi unapokuwa unamnyonyesha huyu mtoto, anapokuwa ananyonya, basi watu wanaona husuda. Watu wanaona, wanaanza kuangalia, wanakashangaa, katoto kazuri, katoto, yani kitendo kile cha kushangaa tu, na bila kukata yale macho, yale macho yanakuwa yameangalia kwa kushangaa, yanakuwa yanazungumza. Basi hicho tayari kimekuwa ni kitendo cha hasadi na ni husuda. Sasa matokeo yake ni kudhurika. Matokeo yanakuwa ni kupata madhara au kudhurika. Kama ni mtoto basi ataumwa, kama ni wewe mkubwa utaumwa, kama ni jambo lako nataka kuliendea basi hutolifanikisha.
Sasa hii nimekudokezea kidogo kwa ufupi ili uweze kujua kabisa kwamba hasadi, husuda na zongo ni kitu gani. Baada ya hapo, kipindi kinachokuja ninakuja sasa kukueleza kwamba imekukuta hali hiyo, ufanye nini. Ninakuja kueleza. Kwa hiyo fuatana na mimi katika hiki kipindi kifuatacho ili nikueleze utafanya nini baada ya kugundua kwamba hasadi tayari, zongo limeshakukamata, unachotakiwa ufanye nini. Karibu tuweze kuendelea katika kipindi kijacho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.